Yes, karibu tuzungumze ya kimichezo, mwanamichezo mwenzangu, ulipo sehemu yoyote nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea habari za michezo za kuaminika na habari za michezo ambazo zinaendelea kuhappen na kutrend katika mitandao ya kijamii. Sie kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakupa kila unachostahili, mwanafamilia wa HNT Media. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata habari za michezo ambazo zinakujia kila siku kila wakati hapa kunako TV yako pendwa ya HNT Media. E bana, game imekwisha kutamatika, game ambayo imewakutanisha Young Africans wakiwakaribisha KenGold. Pamoja na kwamba game hiyo imekuwa na mabao 7, lakini bao ambalo linazungumzwa kuwa ni bao bora kuliko mabao yote 6 yaliyofungwa ni lile ambalo Young Africans ameruhusu kunako mechi hii. Bana, kwa mechi ya leo kama ndo ingeweza kutamatika kwa Yanga bila kuruhusu bao lolote, basi ilikuwa ni mechi ya 9 katika clean sheet kwa upande wa Djigui Diarra, lakini karuhusu bao moja la ajabu kabisa, naweza nikasema hivyo. Ni bao ambalo watu wamekuwa wakilizungumzia kwamba ni bao la uzembe kabisa ambalo wameruhusu, kwa sababu Young Africans wametoka kupata bao kupitia kwa mshambuliaji wao Prince Mpumelelo Dube. Mpira unawekwa kati, tachi ya kwanza inazaa bao kwa upande wa klabu ya Young Africans. Ni namna kwamba ambavyo Djigui Diarra alikuwa ameliacha lango kwa umbali mrefu, basi mchezaji wa KenGold hakuwa na kingine cha kufanya, tachi ya mwisho akainyosha moja kwa moja golini ambapo Djigui Diarra hakuwepo. Kafanya jitihada zote lakini hazikuzaa matunda katika kudhibiti mpira huo usiingie nyavuni. Badala yake kakwamisha mwenyewe kunako nyavu za Young Africans na kuiandikia KenGold bao moja ambalo limekuwa ni bao la kufutia machozi katika mabao 6 ambayo Young Africans wameyapata. Tumejaribu kuzungumza na Engineer Hersi Said kuhusiana na uzembe ambao anakuwa anaufanya Djigui Diarra na mabao ambayo amekuwa akifungwa katika mabao yote ambayo Young Africans wameruhusu. Sasa wameruhusu mabao 7 katika mabao ambayo wamefunga, basi unaambiwa kwamba ni mabao ya kizembe kabisa. Kwa hiyo hapo moja kati ya taarifa ambayo naweza nikakupenyezea kutoka katika uongozi wa klabu ya Young Africans, unaambiwa kwamba kunaye goalkeeper ambaye yupo kunako klabu ya Singida Black Star, goalkeeper ambaye ni mali ya Yanga aliyesajiliwa na Young Africans, lakini wakamtoa kwa mkopo huko kunako klabu ya Singida. Basi nikwambie tu kwamba panapo mwisho wa msimu huu, basi golikipa huyo atakuja kuongeza nguvu kunako kikosi cha Young Africans bara baada ya kuona mwenendo wa Djigui Diarra ni kama unaenda unaregalega. Amekuwa akiruhusu mabao ya ajabu, mabao ambayo hayana kashikashi. Na ukiangalia katika mechi ya leo hakuna save ya hatari ambayo ameweza kuifanya kwa upande wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo unaona kwamba kabisa golikipa huyu ana relax muda mwingi na hajishughulishi kwa chochote. Lakini alichokizungumza Engineer Hersi Said kuhusiana na ujio wa kocha mpya, aliweza kuzungumza na pia kuhusiana na kuondoka kwa Salamovic. Watu wengi wamekuwa wakimtupia lawama kwamba uongozi wa klabu ya Young Africans umefanya kumfukuza Salamovic, lakini sio hivyo. Uongozi wa Young Africans unapenda kutaarifa umma kwamba Salamovic kuondoka kwake hajafukuzwa kunako klabu ya Young Africans, bali ameuzwa kunako klabu ya CR Belouizdad ambaye wamempa mkwanja mrefu na basi katimkia huko katika kuhakikisha anaenda kutafuta changamoto zingine kunako klabu ya CR Belouizdad ambayo inashiriki ligi kuu nchini Algeria. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo nimeamua nikuletee mwanafamilia wa HNT Media ili uweze kujua ni nini kinaendelea kunako klabu ya Young Africans. Lakini kuna kitu ambacho kinaweza kikawa Ulikuwa unakisubiri kukisikia kutoka kwa Engineer Hersi Said kuhusiana na Clement Mzize, hasa katika kujikita kuwa mfungaji bora kunako ligi kuu ya Tanzania akiwa na mabao yake 9, na katika mabao aliyoyafunga basi hakuna bao lolote la penalty kama ilivyo kwa wachezaji wengine ambao anafukuzana nao katika kuwania kinyang'anyiro hiko cha ufungaji bora wa mabao kunako ligi ya NBC Tanzania Bara. Mambo aliyoyazungumza makubwa kabisa kunako klabu hiyo ya Young Africans ni kwamba aliweza kuzungumza kwamba katika mabao 9 aliyohusika Clement Mzize, basi kuna barua pepe nyingi ambazo zimeshakwisha kufika uongozi wa klabu ya Young Africans zikimhitaji Clement Mzize kuondoka klabuni hapo mwishoni mwa msimu huu. Unaambiwa kwamba kwa namna yoyote ile basi Yanga wanahitaji watumie nguvu kubwa katika kumbakisha mchezaji huyu kwa sababu kuna timu nyingi ambazo zinamhitaji, pamoja na hizo ikiwemo CR Belouizdad ambako kocha Sead Ramovic ametimkia. Belouizdad wanamhitaji mchezaji huyu akawatumikie katika mafanikio yao, lakini si hivyo tu, Wydad Athletic Casablanca nao pia wanamhitaji mchezaji huyu kwa namna yoyote. Alienda mbali zaidi akasema, sisi tunamtengeneza Clement Mzize aje kuwa mchezaji mkubwa Afrika, lakini pia atimize ndoto zake. Ili atimize ndoto zake lazima apambane, ajipambanie yeye mwenyewe kwanza, pia ajipambanue katika soko la dunia na afikie ndoto zake, lakini pia si tu kufikia ndoto zake, klabu hii Young Africans ifaidike na yeye pia afaidike. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya Engineer Hersi Said mara baada ya kutamatika kwa game hiyo ambayo Young Africans waliweza kushinda bao 6, bao la kwanza likifungwa dakika ya kwanza tu, kitu ambacho kiliweza kuinua uongozi wa klabu ya Young Africans na kupiga makofi kwa takribani dakika moja. Engineer Hersi Said alikuwepo katika mechi hiyo, lakini alijaribu kuulizwa na waandishi wa habari juu ya rais msaidizi wa klabu hiyo, tunamzungumzia Arafat Haji, alipokuwa katika mechi ya iliyopita, mechi ya Kagera Sugar ambayo Young Africans waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 4. Inakumbuka kwamba mechi hiyo wakati ikiendelea mvua ilikuwa inanyesha, lakini Arafat Haji hakuondoka kunako kiti chake alichokuwa amekikalia alipokuwa jukwani. Alikubali kunyeshewa na mvua akiwaangalia vijana wake wakiwa wanapambana kunako dimba la KMC Complex. Moja kati ya taarifa ambayo imezua gumzo sana kunako mitandao ya kijamii, hasa Arafat Haji akionekana akinyeshewa mvua, hakwenda sehemu yoyote, alikubali kuloa na vijana wake wakiwa wanapambana kunako dimba la KMC Complex. Alijaribu kuzungumza Engineer Said kwamba hayo ni mapenzi tu na anahakikisha kwamba kwa namna yoyote anahakikisha kwamba kiongozi anaonyesha ukubwa wake. Ili uitwe kiongozi lazima uhakikishe kupambana na vijana wako kwa muda wote katika mazingira yoyote na bila kuonyesha ukubwa wako na kuonyesha hali yako iko vipi. Ameonyesha ukomavu na ameonyesha pia mapenzi makubwa na klabu yake ya Young Africans, hasa katika kuhakikisha kwamba anafanya vitu hivyo ambavyo vimeonyesha kuwa na gumzo kunako mitandao ya kijamii. Kunako taarifa nyingi zinazidi kuendelea kunako klabu ya Young Africans. Nini alichokizungumza kocha Hamdi kunako klabu hiyo? Ni wachezaji wapi aliyowapa majina aliyoyapeleka katika uongozi wa Young Africans kuhakikisha kwamba anawapata wachezaji hao? Wapo wachezaji wanaotoka katika klabu ya Singida na wapo wachezaji wanaotoka katika klabu tofauti tofauti huko nje ya mipaka ya Tanzania. Taarifa zote tunazo.